Tumia tangawizi mpenzi akukumbuke. Tangawizi ina nguvu sana za kufanya mtu akukumbuke, rafiki akukumbuke, watu wako wa karibu wakukumbuke. Karibu katika chaneli yetu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha somo la jinsi ya kutumia tangawizi kufanya watu waliokusahau wakukumbuke. Na katika chaneli hii mpendwa mtazamaji, tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo utazipata sokoni, tiba ambazo utazipata dukani, tiba ambazo utazipata nyumbani kwako mwenyewe, jikoni kwako. Tunatumia vyakula, viungo na vitu vingine ambavyo utachukua dukani. Sasa leo nitafundisha. Nilipigiwa simu na dada mmoja akasema yeye mume wake hamkumbuki kabisa. Unajua kadri mnavyozidi kuniambia matatizo ndivyo huwa anatafuta solution, suluhisho lake. Kwamba hili tatizo hili watu wamepigia simu wengi, acha nirushe video yake. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na shida, mtu anakuambia bwanangu anakaa hata wiki hapigi simu, na hata ukimtumia message anaweza kukaa zaidi ya siku 2 bila kujibu. Sasa leo nitafundisha. Kikubwa ni kwamba jifunze kuoga sana dawa za kuondoa mikosi. Unapokuwa na mvuto mkubwa, kila mtu atakukumbuka, kila mtu atakupenda, kila mtu atatamani kuwa karibu na wewe. Yaani hivyo, ukiona mtu amekusahau, watu wanakudharau, usijihisi vibaya. Jua tu kwamba mwili wako hauna mvuto tena, mwili wako una nuksi, una mikosi. Pendelea sana kuogea chumvi ya mawe, pendelea sana kuogea mkojo wako na remedy zingine nyingi ambazo huwa tunaelekeza. Lakini tuko wengi matabibu tunaotibu. Sasa ukiona mtu amekusahau sana, chukua mkojo wako alfajiri. Mkojo ndio namba 1 siku zote wanafundisha. Mkojo wako alfajiri saa 10 au saa 11 hapo ndio alfajiri. Saa 9, saa 10, saa 11. Sasa saa 10, saa 11. Weka kwenye glasi safi. Halafu utachukua karatasi nyeupe, kipande kama hiki, hakina mistari kabisa. Andika jina la mtu unayetaka akukumbuke, awe ni mtoto wako, mpenzi wako, mume wako, yoyote yule, rafiki yako. Andika wewe fulani, majina matatu, nataka unikumbuke mimi fulani, au mimi mama yako fulani, mimi baba yako fulani, mimi mpenzi wako fulani, mimi mke wako fulani, mimi mume wako fulani. Halafu utachukua huo mkojo ambao umeweka kwenye glasi, chukua hii karatasi, tia ndani ya ule mkojo. Halafu utachukua tangawizi ya unga kijiko kimoja cha chakula, tangawizi ya unga upate ambayo haijachanganywa, tangawizi ya unga nzuri kabisa. Hizo nunua kwenye maduka ya Wahindi, ama chukua tangawizi mbichi twanga. Wakati mwingine remedy hazikubali, unafanya hiki haikubali kwa sababu unapata vitu fake. Vitu unakuta tangawizi imechanganywa labda na unga, haiwezi kufanya kazi. Katika ulimwengu wa roho haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo jifunze kutengeneza vitu mwenyewe. Hizo uchukue kwenye masupermarket ama uchukue kwenye maduka ya Wahindi. Wahindi wana kawaida huwa hawachakachui vitu vyao, wanakupa pure. Basi chukua tangawizi ya unga, kijiko cha chakula, weka ndani ya ule mkojo ambao tayari umeshaweka mkojo karatasi, alafu juu yake mimina tangawizi. Utaanza kusali sasa. Fulani fulani fulani. Tamka mara 7. Mimi Lois nakuita, unataja jina lako sasa. Nakuita unikumbuke, unipigie simu kila siku, unitafute. Nakwambia mtazamaji, utafanya hivyo asubuhi mara 7 na jioni mara 7 kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 chukua mchanganyiko huo, mwaga kwenye mti uliostawi au maua yaliyostawi. Utashangaa simu ambazo ataanza kupigia. Baada ya muda universe itamgusa kule aliko, ataanza kupigia simu na zitakuwa ni simu za fujo, atakuchosha. Kwa uvumilie, kwa sababu ulimuita mwenyewe. Ulifanya kitendo cha imani mwenyewe. Kwa universe inakupa kulingana na ulivyojitabiria. Kwa hiyo, hiyo ndio nguvu ya kutumia tangawizi na mkojo wako kwa ajili ya kumanifest, kumuita mtu unayemtaka, unayemhitaji. Hii fanya kwa mtu yeyote unayempenda, awe mtoto wako, mume wako, yoyote yule. Na Pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma kokote Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, nchi za Ulaya kote. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unakula kila kitu. Dalili zake ni kiungulia kikali, tumbo kuuma kama linawaka moto, tumbo kujaa gesi. Na ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe wa sentimita 7. Utatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Kuziba kwa mirija, matatizo yote ya kizazi kwa ujumla, magonjwa sugu ya zinaa, UTI sugu, PID sugu, na kadhalika. Matatizo yote ya kizazi. Tunazo dawa kwa ajili ya ugonjwa wa tezi dume. Ni vizuri ukawahi kabla tezi haujawekewa ule mpira wa kukojorea. Tezi kabla haijafikia hatua ya kwenda kuharibu kibofu cha mkojo. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha. Tunaishusha inakaa normal ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya kisukari. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha na kushusha sukari ambayo inasumbua sana. Chukua tahadhari sana, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa hatari sana, huwa nazungumza siku zote. Unaharibu macho, unaharibu miguu, unaharibu figo. Nimeshuhudia watu wakikatwa viungo kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tunazo dawa kwa ajili ya kuishusha, inakaa kawaida kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Vinauma sana wakati wa kujisaidia. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asthma, pumu ndio asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, ama tonsils, matezi ya kooni, pamoja na ndimi mbili ile. Kuna kilimi fulani huwa kinaota kwa sababu ya kukohoa sana, kile kidakatonge kinavimba. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Macho yanayowasha, allergy ya mafua, mafua sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unakuwa na duka ambalo halina wateja, mvuto wa biashara. Cha kwanza ninapokutumia dawa ya mvuto wa biashara, huwa ninatuma na dawa ya kuoga. Ukiona biashara yako haina mvuto, haina wateja, tunasafisha mwili wako kwanza. Tunasafisha mwili, unaoga, dawa za kuondoa mikosi, dawa za kuvuta. Pia biashara hazitaki madeni madeni, hazitaki ugomvi ugomvi. Fedha kwenye ugomvi huwa inakimbia, madeni yanakimbiza, yanaleta umaskini. Ile watu kukunung'unikia kila wakati sio vizuri. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Pengine zimeisha kwa sababu ya presha, zimeisha kwa sababu ya kisukari, zimeisha kwa sababu ya tezi dume, lakini pia zimeisha kwa sababu ya kujichua, masturbation. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku mwisho. Baada ya hapo ninapumzika kwa saa za Afrika Mashariki. Na ukihitaji ushauri zaidi ya hapa, utalipia fedha kidogo kwa ajili ya ushauri. Video hizi zinatumia fedha kuzirusha. Utalipia fedha kidogo kidogo tu kwa ajili ya ushauri. Na ninakuwa na kawaida natuma voice 5. Na hizo voice ukizifuatilia vizuri utaona matokeo mazuri sana. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Na tunatumia tiba za nyumbani, home remedies. Ukiona remedy hii imekataa, jaribu nyingine. Pia kumbuka kununua vitu original. Sio unanunua tu mtaani, mtu amechanganya mavitu, unakuta remedy haifanyi kazi. Unaanza kulalamika, oh, mimi nimefanya hivi hakijanisaidia. Tafuta vitu pure original. Kumbuka ukaa vizuri na watoto. Watoto wakicheka wana baraka kubwa sana. Kaa vizuri na familia yako. Universe inakupa chochote unachohitaji kama uko vizuri hapa. Asante kwa kunitazama. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Uliyeko nje ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Barikiwa sana.